Jengo hili ni jipya na ndio itakayokuwa ofisi kuu ya shamba la miti Mpepo. Ujenzi wa ofisi pamoja na nyumba za watumishi umetekelezwa na NHC, Shirika la Nyumba la Taifa. Jumla ya majengo ni manne, yaani ofisi kuu moja pamoja na nyumba tatu za wahifadhi. Zote kwa pamoja zimegharimu jumla ya shilingi milioni 968,634,587, na fedha zote zimetolewa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kuboresha mazingira bora ya kufanyia kazi na kuishi kwa watumishi wa umma. Kwa sasa nyumba hizi nne kwa maana ya ofisi pamoja na nyumba tatu za watumishi zipo tayari kwa asilimia 95, kwani kuna maboresho na marekebisho machache ambayo NHC waliagizwa na TFS kumalizia mapungufu yaliyojitokeza ili ziwe tayari kwa matumizi.
Na muda wote tumesimama, tumeona kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Rais ndani ya mwaka mmoja na ya uongozi wake. Tumeona ametoa pesa ambazo zimewezesha ujenzi wa majengo mazuri kama haya ambayo tumekitia jiwe la msingi, ikiwepo ofisi hii, lakini pamoja na nyumba za watumishi. Lakini ni Mheshimiwa Rais huyo huyo ambaye bado anatoa pesa zake kwa ajili ya kuendelea kulipa fidia kwa wananchi ambao kwa hiari yenu mliamua kutoa maeneo haya. Nichukue nafasi hii na kuwapongeza sana. Kilimo ambacho kinaondoa umaskini kwa haraka, lakini kinahitaji subira, ni kilimo cha upandaji wa miti. Ukipanda miti yako ukawa na eka moja ya miti, Mwenyezi Mungu akakujalia uzima na uhai, baada ya miaka 15 au 18 utakapoanza kuvuna ile miti, pale ndio utakapoiona faida kubwa ambayo imelala kwenye miti. Na miji mingi ambayo wamepanda miti, maendeleo yake makubwa yamepatikana kutokana na ulimaji wa mashamba ya miti. Ili tuweze kulinda mashamba haya, ili shamba ambalo mmelitoa nyinyi lenye ukubwa wa hekta 3905, lakini mpaka sasa hivi zimepandwa hekta 1200. Na sisi tuwe sehemu ya wapandaji wakubwa wa miti, tuwekeze kwenye mashamba ya miti.